Simu ilikuwa inapigwa kule, mbona huko unachukua?
Kama wewe ndio hiyo kanisa yako wanategemea, wako na shida kwa sababu yani unaogopa hadi ubwa.
Kanana mke wangu unanishangaza. Mbona kanisa unaitanga yangu? Si ni yetu.
Yetu. Lakini wewe kulingana na vile unajifanyaga, hata utakagi nini ama nini, unafaa kukuwa mtu.
Achana maneno. Na mbona simu ilikuwa inaita ushiki simu?
Mi sikuwa na simu, mi niko na mambo mingi huku, niko huko, niko huku, niko huku, kazi ni mingi huku.
Simu inapigwa mke wangu hapa, imelia, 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 imepigwa karibu 20 times.
Mi sijasikia.
Kaona missed call 20. Nikasema
20 na yeye.
amepiga.
Kwani na yeye, kwani niko na figo yake?
Sasa Mama James alikuwa amepiga simu. Akaniuliza, "Pastor, ile pesa ni tulikupatia ambayo sasa wanataka kwenda ile trip." Si nikwambia ile Sunday nilikwambia ile pesa walinipea alikuwa ni wanaenda trip. Sasa wakasema ile pesa walikuwa wanaenda trip nikuje huku niiombe, alafu wanataka kubuku leo jioni ndio kesho asubuhi waende mahali wakule, wasafiri jioni kesho. Waende ile trip yao. Sasa ndio walikuwa wameniitisha ile pesa. Na si unajua ile pesa Sunday nilipokuja nilikupatia wewe.
Pesa gani?
Wezi kukupatia pesa. Wezi kukupatia 20,000 wewe sawa.
Oh, ulinipea 20,000. Na nikahesabu hivi nikaona ni 20, 1, 2, 3, ginya 20. Nikaona ni 20,000. Kwa hivyo amepanga na haraka aje. Si mambo inapelekagwo pole pole.
Si wame
Tunaambiagwo haraka haraka haina baraka. Na muwezi sika vitu kama hizo. Sasa jioni suare.
sasa si wao wenyewe, si mchango ilikuwa na miezi 3. Kwani mtu wa mwisho alimaliza lini kulipa? Sasa alimaliza Sunday. Hii Sunday imepita. Si ndio mtu wa mwisho walimaliza wa mama. Na alipomaliza wakaokota hiyo.
Na hizo sasa de ulinipea.
Si waliokota zote, akaniambia pastor, hizi pesa tumekaa nazo sasa kwa sababu tunataka tu nikae nazo sisi tuziombeombee pia pande hii. Sasa ndio alikuwa anapiga simu sasa anazitaka. Na hizo pesa nilipokuja hapa Sunday nikakupea mke wangu nikamwambia weka, mwanamke ndiye wa nyumba.
We?
Mwanamke ndiye anajua kusave. Mwanamke ndiye anajua kuheshimu vitu zingine. Nikakwambia mimi nikikaa nayo labda nitapita pale nione kitu nikule. Nikakwambia wewe weka.
Sasa wewe unaona, sasa wewe ulijikosea.
Wenyewe wanataka pesa.
Sasa ulipatia ule mubaya.
Mbaya nini?
Mimi saizi tunaongea, unaona saizi? Sina hata shilingi moja.
Eti nini?
Pesa nimetumia.
Unatumiaje pesa ya washirika bwana?
Sasa ningefanya
Hii ni kwa safari. Si nilikwambia ya wenyewe safari mbona?
niteseke nikiwa na pesa? Siwezi, hata sijawahi kuwa mjinga hivyo. Mungu anasemaga anachukia wajinga. Inafaa utumie akili.
Kana mama yangu we. Kanana. Yaani Kanana wewe umechukua 20,000 ya wenyewe.
Huku unaasaga nini?
Kanana nilikwambia mambo ya pesa. Sasa Kanana tunaifanya nasikia kuhara.
Itabidi umehara kwa sababu utaenda ukae pale kwa so ugoje. Ikikuja puyu, ikikuja puyu. Kwa sababu hakuna njia ingine. Pesa ni saa kula, si saa tosea hapa.
Na hizo ni vitu wewe ndio ulitoa kanisani. Ukaambia wamama wao wanaenda wakijivinjari huko.
Si ndio? Lazima, ni lazima. Nilikuambia kanisa inatakaga kupagwa. Nayo pesa ukaletewa kama mwanaume mzuri, si ndio? Ukanipatia nieke, si ndio? Mimi niteseke pesa sikiwa hapo za kanisa, siwezi. Imagine nilikula. Nilikula na sasa sijui tutafanyaje juu nilikula.
We, kwa hivyo juzi nilikuwa nafunga tu, nilikuwa na fast tu ovyo. Kwa hivyo mimi na fast, kumbe pesa hakuna kwa nyumba.
Pesa hakuna.
Kwa hivyo naombea tu.
Kwani Mungu mwenye unaombaga hakukuonyesha hizo pesa hakuna? Inafaa kuonyesha from here to here. Nikasukua giribili nikapeleka huko. Nikasukua hizi zingine anafaa kuonyesha kila kitu.
Sasa pesa ya kanisa umekula. Sasa wanataka kubuku leo. Sasa watu watatoa wapi pesa ya wenyewe?
Fanya hivi. Hii? Na ndio maana nakuambiaga utumiage nini? Ni unakaa hapo na kupaga, si ndio? Kama mtu mzuri, si ndio? Fanya hivi, enda kanisani. Uambie wakati ulikuwa unaomba. Wakati ulikuwa kwenye maombi unaomba, unaomba. Ulionyeshwa hiyo safari itakuwa na mikosi.
Na hata kuharibia sana hiyo gari yenye walikuwa waende wasukue waende nayo imetegwa mitego. Kwa hivyo inaweza anguka any time. Kama mtu mzuri. Juu sasa usiponisikiza, Usiponisikiza.
Mimi kana na hiyo maneno, mimi siwezi danganya.
Hey.
Niko na heshima. Unanivunjia heshima.
Wewe sidaga tu hapa na heshima.
Sasa Mama James amepiga simu, hushiki. Kwa hivyo nikuonyesha simu umeiona.
Heshima.
Hukushika. Mimi naenda kushika simu, naulizwa pesa na mimi ndio nilipewa, nikapea mke wangu. Ulizitumia na nini 20,000 siku hata tano hazijaisha.
Heshima jiekee, sawa? Huku uachagi pesa, si ndio? Kazi yako ni kukuja hapa, niko na heshima zangu. Oh, watu wananiaminia, watu mimi ni mtumishi. Mtumishi nini? Ni usikize penye nakuambia, uende uambie uliona hivyo ama
Mimi siwezi danganya. Mimi siwezi danganya. Wewe fikiria mali hii pesa itatoka, mimi siwezi danganya.
Kama uwezi sikiza, sikiza. Kama utawaambia hivyo, jipange basi, kanisa mzima watu watatoroka. Kwa sababu utafanya nini? Ni either uambie,
Hey.
Ni either uambie, uambie uliona hivyo, ama uende bas, ende usimame hapo mbele uambie mke wangu alikula pesa.
Kanisa unaimaliza. Hii ni kumaliza kanisa. Watu hawataamini mchungaji, hawataamini mke wa mchungaji, kanisa inaisha.
Bas. Na ndio maana nakuambia enda uambie ulifunuliwa wakati ulikuwa unaomba. Ukaonyeshwa hiyo safari kwisa.
Sasa Kanana umenimaliza. Umenishusha kabisa. Utumishi umeurudisha chini. Nasikia paka maini kama inatoka. Yaani mimi nitaambiaje Mama James je lady?
Itatoka tu maini juu itafanya nini? Na sisa kurwo. Pesa kama zimekurwa zimekurwa, hakuna kazi ingine. Ni either upange washirika watoroke kanisa. We.